Fanya kwamba wewe ni jinga lipumbavu kabisa. Angalia ulivyokosea pale, hivi ulikuwa na akili wewe? Angalia ulivyokosea pale, ulikuwa na akili? Ni kweli kabisa sikuwa na akili, lakini Mungu ni wa rehema. Baba wewe ni wa rehema, Mungu wewe ni wa rehema. Anakuambia hakuna, hakuna. Anarehemu mtu akiwa mnyenyekevu toka enzi zile. Saa hizi wewe Mungu anakuhesabia ni makosa tu. Hayo ndio ambayo tunayakwepa hayo. Tunakwepa hayo madhara ya makosa hayo. Kwa sababu makosa yoyote lazima yawe na mlolongo wa kulipa. Lazima yawe na mlolongo wa kulipa. Huwezi ukasema kukopa unakopa siku moja, lakini kulipa deni siku nyingi. Hapo ndo jiwekee mfano, mtu wa Mungu, tujiwekee mifano hapo. Kukosa kudaiwa deni tunadaiwa miaka mingi, lakini kukopa siku moja tu na kwa mbinu moja. Unakwenda, naomba unisaidie Bwana, mimi nataka kukopa hela, kuna biashara nataka kuiendesha, naomba uniazime. Ni lugha rahisi kabisa. Mtu anakuchomolea hela anakupa. Haya, rudisha sasa. Rudisha. Kwa hiyo unakuta kamlolongo ka kwanza kurudisha hapo. Unakuta kana kuchukulia muda mrefu sana. Unakwenda upige hapa, uuze viatu hawanunui. Ufanye hivi hawanunui. Ukimbilia huku hawachukui. Kwa hiyo unajikuta umebaki tu uko hivi hivi, hauelewi kwamba sasa inakuwaje hapa. Sasa kama ni kwa azima ni kwa muda mfupi, ila kulipa ni kwa muda mrefu. Tujue kabisa kuzuia, zuia. Usitake ukosee. Yaani nisitake nikosee. Nisitake nikosee. Kwa sababu kulipa ile gharama tu ya kukosea. Kulipa tu ile gharama ya kukosea. Mimi kukosea tu. Nimesema jiangalieni ama nijiangalie yale madhara ambayo tulikosea huko nyuma. Wewe mwenye yanatufuatilia mpaka leo hii. Unakuta kabisa wewe ulikuwa mbwa wewe. Ulikuwa mbwa wewe. Sasa utaombaje wewe? Kuna wakati unafurika unakuwa kwenye wingu umezama. Umezama kabisa, haukumbuki madhambi yako yote. Unakuwa vizuri tu. Lakini unakuta siku nyingine au wakati wewe ulivyofurika tu, shetani anakugongea ngongo ngongo. Anakuja hapo, unakumbuka ulivyofanya wewe? Unakumbuka kanisa zima lilikuwa na mpumbavu, unaona? Unaona? Kwa hiyo unakuta ulikuwa kiwango cha juu umefurika, akakukumbusha kidogo tu. Kwa hiyo tuzuie sana kukosea, kwa sababu kuna madhara ya muda mrefu sana. Kuna madhara ya kiwango kirefu sana. Nashindwa kuaminiana hata kwenye ndoa ni kwa sababu ya ukosefu tu, yani kukosea kosea mara kwa mara. Kwamba hapa jamani hili sio lazima, hili sio lazima, hili sio lazima. Usiseme sio lazima, nisiseme sio lazima. Kwa sababu kadri ninavyokosea sana, Mungu ni kiboko. Anasema ukikosa 99, ukipata 99 ukakosa moja, anasema tu umekosa juu ya yote. Kwa hiyo kama anasema umejitahidi, umepambana, haya, lakini moja usiliendekeze. Anaposema ukikosa 99, hilo moja usije ukajipa haki kwamba hili hapa mimi niko sawa, 99 yote huku yako vizuri. Usijipe haki. Hilo moja tu laweza likabadilisha wema wako wote ukaonekana mbaya. Kwa hiyo inahitaji sana, kama ni nidhamu ya kujilinda, ni kujilinda pale ambapo hutaki kukosea. Kwa sababu gharama ni nzito ya kutubu, ni nzito. Gharama ya kutubu ni nzito, sio nyepesi, ni nzito. Ni nzito. Mimi nilikuwa naangalia huko nyuma